Kwa sababu tumekuwa na kipindi ambao ni cha kuabudu. Asante kwa sababu wakati tumekuabudu tumesikia ukiwa Mungu mwema juu yetu, tena mwenye uwezo na mwenye mamlaka na mwenye kutukuzwa. Tunapoendelea na ibada ya siku ya leo, twaomba Bwana wengine wanapotusikiza wakiwa mbali, wakiwa karibu, wanayetazama wakumbuke uwarehemu, na wale wako ndani ya kanisa nao wakumbuke na uwarehemu, na baraka zako zikawa pamoja nasi kwa sababu uko hai, ili kila ngome na kila anga na kila madhabahu yote si ya uungu ikashindwa milele na ikawezwa milele. Twalika uwepo wako, neema yako na ukuu wako ukao juu yetu. Anza nasi ibada hili, wanayetusikiza, wanaopita barabara, walio katika nyumba zao, walio katika mbali, Jehova ukatukumbuka, ukawakumbuka na ukarehemu. Karibu Yesu ukatuongoza. Basi kurudie kwa jina kuu la Yesu aliye tena aliye Mwokozi, tuomba na kuamini. Amina. Naomba tusemezane neno la Bwana, na naomba niwashike ugeni ili neno la Bwana likawa la baraka, likawa la amani, likawa ya furaha, sababu Bwana amelipa deni pale msalabani. Naomba nikushike ugeni, naomba nikushike ugeni wewe ambapo ulio mbali. Na kwanza nikwambie Yesu anakupenda, na vile vile nikwambie hata sisi hapa kanisani tunawapenda nyinyi wote mnayetutazama, na tunawaombea na tunawapenda kwa upendo wa Kristo, na tunaomba Bwana awalinde mahali popote mko na awahifadhi. Naomba niwashike ugeni kwa neno la siku ya leo. Vile nikao hii neno umeitazama tena, lakini hii neno Bwana ameniimisha kwa moyo wangu nirudie. Na vile vile ninaamini ya kwamba ukisikia Bwana amekuhimiza urudie kitu, kuna kuwagwa na sababu fulani, ama kuna kuwagwa na kitu ambao Bwana anaona iko mbele yetu. Sio the wonder unakuta neno la Mungu ni mpya kila wakati, na kila wakati ni mpya. Kitabu ambao ni cha Mithali ambao ndio Proverbs 18 verse number 21. Ni neno labda umejisomea, ni neno labda umesikia kwa watu wengine, ni neno labda hata mimi mwenyewe umesikia nikihubiria huko TikTok, Facebook na kule labda online, labda umesikia nimeisoma tena. Lakini kwa sababu mwenye aliyenituma ama mwenye nasikiza sauti yake, yeye amesema irudiwe, sina budi akuirudia. Kitabu ambao ni cha Mithali 18 verse number 21, naomba nisomewe.
Asante. Mithali 18 mstari wa 21 inasema hivi: mauti na uzima
Mauti na uzima
huwa katika uwezo wa ulimi,
huwa katika uwezo wa ulimi,
nao waupendao
nao wanaye upanda
watakula matunda yake.
watakula matunda yake. Hebu rudia tena.
Mstari wa 21, Mithali 18. Mauti na uzima
Mauti na uzima
huwa katika uwezo wa ulimi,
huwa katika uweza wa ulimi,
nao waupendao
nao wanayeutumia ama wanayepanda
watakula matunda yake.
watakula matunda yake. Asante. Mungu alikuwa anataka kunisungumzia ulimi wa mwanadamu jinsi ulivyo na uwezo. Na maandiko hii imesema vizuri, mauti na uzima ziko katika uwezo wa ulimi huu wa mwanadamu. Nao wanayepanda katika hiyo ulimi watakula matunda ya hiyo ulimi. Kumbe ulimi unapanda. Sasa tuko harakati ambapo ni ya kulima mashamba, sababu Bwana ametupa mvua, na kuna watu ambao wamepanda na kuna watu ambao hawajapanda, huwa wanalima ili waweze kupanda. Lakini maandiko inasema mauti na uzima ziko katika uwezo wa ulimi, haziko katika uwezo wa mguu, haziko katika uwezo mwingine, ziko katika uwezo wa ulimi huu wa mwanadamu. Nao wanayepanda watafuna kile waliyepanda. Hapa naongelea kitu ambao kinaitwa kutumia ulimi vizuri. Kutumia ulimi vizuri.
ama kudeliviwa. Uambie Bwana akukomboe ulimi. Ambia Bwana akomboe ulimi wako. Ambia Bwana aweke speed governor ulimi huyo wako, sababu hiyo ulimi wako ndio unaharibu ndoa yako. Hiyo ulimi wako ndio unaharibu business yako. Hiyo ulimi wako ndio unaharibu watoto wako. Hiyo ulimi wako ndio unaharibu taifa letu la Kenya. Sasa tunahitajika tupige magoti, tuombee taifa letu la Kenya, na ulimi yetu ikisema Bwana atupe amani, tutapata amani. Ndimi zetu zikisema Bwana atupe furaha, atupe mvua ya amani, tutapata furaha ya mvua wa amani. Wakristo, watu wa Mungu, watumishi wa Mungu, tuache kutumia ndimi zetu vibaya. Wazazi wetu, tuache kutumia ndimi zetu mbaya. Tuache tuwe na ndimi za kubariki. Wacha tuokoke mpaka ulimi, tuwe ulimi wetu ni wa kubariki. Tuache kuwa na ulimi wa kulaani. Maandiko imesema wale wanaye laani watakula matunda ya laana. Wewe uliye laani uzao wa tumbo lako utakula matunda ya laana. Uliye laani uzao wa tumbo lako. Wewe unaye laani taifa lako la Kenya, kama taifa ina amani, hauwezi kaa na amani. Tuombee taifa letu la amani, tuwe na ndimi zetu za kuombea rais wetu amani, kuombea nchi yetu amani, kuombea mambo ya amani, mambo ya furaha, mambo ya upendo. Tuache kutumia ndimi zetu vibaya. Hiyo ndoa yako wacha kuitabiria kuisha, itabirie itakaa, itabirie Bwana ataikomboa, itabirie Bwana ataingia ndani. Huyo mtu ambao unaona familia yenu imefungwa na pombe, itabirie hiyo pombe itaondoka. Wacha kupeana nguvu kwa hiyo pombe. Wajua ulimi wako unautumia vibaya. Leo nimekuja kuwatangazia jambo moja, ya kwamba tutumie ndimi zetu vizuri. Tutumie ulimi wetu vizuri, tutumie ulimi wetu vizuri, tuache kupanda mauti, tupande uzima, tupande afya, tupande makazi, tupande maisha mazuri, tupande amani, tupande furaha. Tutumie ndimi zetu kuongea mambo mazuri, tabiria watu mambo mazuri, nenea watu mambo mazuri, ombea watu mambo mazuri, tabiria kizazi chako mambo mazuri, tabiria watoto wako mambo mazuri. Heri mtu yule atakayekubaliana na mimi akaweza kuokoka mpaka ulimi. Nao wanayepanda watakula matunda yake. Jiulize katika uzao wa tumbo lako, wewe mwanaume unayenitazama na unayenisikiza, katika uzao wa tumbo lako ulipanda nini kwa watoto wako? Jiulize tu, chukua hiyo nafasi tu ujiulize, na sababu hawa watoto niliwaleta ulimwengu huu, hii familia nilileta ulimwengu huu, mkiwa wazazi, bibi na bwana, mliwapanda kwa msingi mgani? Ndimi zenu huwa zinawatabiria nini? Ndimi zenu huwa zinanena nini? Unakuta wazazi wanasema, wazazi wanaambia mtu, huyu hata sijui kama atawahi oa, huyu hata sijui kana kwamba atapata mtoto, huyu hata kana kwamba sijui nani aliyemroga. Yaani hiyo ulimi inaongea mambo tu machungu, inaongea tu mambo ya kulaani, inaongea tu mambo tu ya kukulaani na kurusha mtu. Heri tuokoke mpaka ulimi, tuokoke ulimi na tuokoke nia, tuokoke ulimi na tuokoke nia. Nia zetu tunapofanya kitu chochote, tuwe tumeokoka ulimi Na tumeokoka, nia zetu ziwe zinampendeza huyu Mungu. Heri mtu yule atakapokuwa na mdomo ulio na spidi governor, hata wakati anaombea maneno machafu isitoke ndani ya kinywa chake. Toa maneno ya upatanisho, toa maneno ambapo ni ya kuombeana, toa maneno ambapo ni ya amani, toa maneno ambapo ni ya furaha. Ndio maandiko inasema vizuri, uanzie amani Yerusalemu kwako. Anzisha Yerusalemu kuwa wewe ni mtu wa amani, kuwa wewe ni mtu wa furaha, kuwa wewe ni mtu ambao wakutakia watu kila laheri. Wacha kuwa mtu ambapo uko na kinyongo. Unajua ulimi ambao ni wa Kaini ulikuwa ni ulimi ambapo ni wa vita, ulikuwa ni ulimi ambapo ni wa kuinukiana. Wacha kuwa na ulimi wa kuinukiana, wacha kuwa na ulimi ambapo ni wa kunenea mtu vibaya, wacha kuwa na ulimi ambao ni wa kutamkia mtu mambo machungu. Kuna mtu ambao anakutamkia mambo machungu mpaka unasikia kwamba hata ukikutana naye kwa barabara unaona heri upite mahali pengine, sababu ile neno atakutamkia asubuhi, roho yako itaishi imechafuka. Ile neno atakutamkia asubuhi. Unajua kuna mtu ambao anajulikana katika kijiji, ile neno ambao ataongea asubuhi akikwambia utakaa nayo mchana mzima, hata huwezi tamani uongee na yeye. Hata kuna mtu ambao huwezi tamani akupigie simu asubuhi, simu yake ikiingia kwako uongee na yeye asubuhi, utaishi na shida, utashinda na mastress hiyo siku yote sababu ya simu. Unaamuka unajua huyu hata nikipiga simu hawezi akachukua, na kwa sababu hawezi akachukua, heri nikose kupiga, sababu asipochukua ni stress, roho yangu itasikia vibaya, na kuliko nichafuke heri kutokupiga. Ambia watu vizuri, naambia watu ukweli kwamba tuokoke ulimi na tuokoke nia zetu. Nia zetu ziwe ni nia zinazopendeza Mungu. Na wakati huu tuko na mvua bado, naomba tuombee mvua wa amani katika taifa letu la Kenya, na vile vile tuombee taifa letu la Kenya amani, na ndimi zetu zitangaze amani, ndimi zetu zitangaze amani. Ndimi zetu sisi zote, ni ombi yangu tutangaze amani na tuombe amani na tuombe furaha na tuombe upendo na tuweze kuwa na amani na furaha, na mvua yetu iwe ya amani, tupate chakula na tupate amani. Mungu amani awabariki na watende mema mnapotumia ndimi zenyu vizuri. Asanteni, Bwana awabariki na watende mema. Bye.